Itapita na vyote vilivyomo, lakini neno la Mungu litadumu milele. Dunia itapita na vyote vilivyomo, lakini neno la Mungu litadumu milele. Na kila yeyote atakayeondoa kwa maneno ya kitabu hiki, itaondolewa sehemu yake katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Adhabu kuu imeandaliwa kwa wale wanaoongeza neno la Mungu kwa mapendezi yao. Adhabu kuu imeandaliwa kwa wale wanaoongeza neno la Mungu kwa mapendezi yao. Wataongezewa mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki kilicho kitabu cha Mungu.
Kuwa na nguvu katika mioyo yetu, tulizingatie ili kwamba tufikie ule utakatifu ambao hakuna yule atakayeokolewa asipokuwa nao. Utushike mkono katika safari hii ya kwenda mbinguni, maana tunaomba katika jina lisiloshindwa la mkombozi wetu ambaye ni Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni ambaye amekubali tena jioni ya leo tuweze kufika hapa kwenye makambi yetu, na leo inapokuwa siku ya pili ya mfululizo wa mahubiri yetu, tunasema jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa wale wageni wetu ambao tayari wameshafika katika hekalu hili, tunawakaribisha tena nyote katika jina la Yesu. Hebu wageni tupunge tena mkono. Karibu sana kaka, karibu sana, karibu sana, mupo na mbarikiwe. Na tunaamini kwamba kule mjini kuna wengine ambao bado wanatusikiliza na umekaa vizuri, tunakusihi unaweza hata ukaa pale kwenye kibambazi cha nyumba yako au ukajisikia uje hapa mbele, unaweza ukaja katika hekalu, maana viti vipo na tunaamini kwamba utabarikiwa. Tumesema kwamba wiki hii itakuwa ni wiki ya mibaraka ya ajabu, maana tuko katika Injili na Injili inatembea pamoja na mibaraka. Tukasema hata wale wagonjwa ambao mmesumbuka na magonjwa mengi, kuna kundi la maombi ambalo linaendelea hapa, njoni mtaendelea kubarikiwa. Na kwa wale ambao wanatazama kwenye runinga kwa mbali, wale watazamaji wetu wote, tunawatakia pia ufuatiliaji mzuri wa vipindi vyetu vya afya, vya Injili na vya unyumba, na tunaamini kwamba Mungu atawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa na somo ambalo lilikuwa linazungumzia namna ambalo lilikuwa linasema namna vile unaweza kujua wakati ujao. Tukaona kupitia sanamu ya mfalme Nebukadneza vile Mungu alivyoonyesha ratiba ya dunia mzima tangu ufalme wa Babeli mpaka ufalme wa mwisho ambao upo leo, ambao unaongoza dunia mzima. Tukaona kwamba tayari ufalme wa Babeli umeshapita, ufalme wa Medi na Wajemi ulipita, ufalme wa Giriki ulikuja nao ukatawala dunia ukapita, na ufalme wa Warumi ulikuja ukatawala dunia mzima ukapita, na leo umegeuka ufalme wa Kirumi ya Kikristo ambao ndio leo unaongoza dunia mzima. Tukaona vile katika ule ufalme Yesu Kristo atashuka kutoka mbinguni na kuweka mwisho kabisa, na wala falme hizi za dunia hazitatawala tena, kwamba tuweze kutegemea huo ufalme wa Bwana Yesu ambao utakuja na kutawala sayari dunia. Hili ndiyo iliyokuwa somo ya jana. Leo tuna somo nyingine, na somo hili ni nzuri tena sana kuliko sijui la jana, na ukilikosea basi sio bahati nzuri. Somo linasemaje? Umoja inasema ishara usizoweza kuzidharau. Kuna ishara ambazo haungeweza kuzidharau, na kabla hatujakwenda kwenye hizo ishara, basi tunyenyekee tena maombi. Tuombe. Baba yetu tena Mungu wetu mwema, hatuwezi kuchoka kuita jina lako, maana tunapokuomba tunazungumza na wewe. Ndio maana katika jioni ya leo hawa wasikilizaji wetu, hawa wageni wetu, kila mmoja ambaye amekuwa na masikio ambayo na haja na shauku ya kusikiliza neno hili, kwanza umubariki, pili umwepushe na vishawishi vyote vya mwovu shetani, tatu umpe kibali cha kuitwa mwana wako katika jina la Yesu, amina.
Na dada ambao mmekuja hapa leo, niwaambie kitu kimoja. Leo dunia imehangaika, lakini hata dunia imetuingiza katika kuhangaika. Kuna kisa cha msichana mmoja ambaye angeweza kuingia katika shida. Huyu msichana alikuwa ameenda pwani pamoja na mama yake. Unajua hao wazungu kila muda, kuna muda ambao wanatoka wanaenda kwenye maji, wanaenda kunawa, wanaogelea. Sasa msichana mdogo alikuwa ameenda pamoja na mama yake ili waende kwenye maji, kwenye bahari waweze kunawa. Sasa walipokuwa ndani ya bahari, mawimbi yakaanza kumbeba mtoto polepole polepole, ikamweka mbali sana, mbali sana na mamaye. Baba akagundua kwamba mtoto ameenda mbali sana, kile ambacho kinambidi, kwa kuwa hana tena uwezo wa kumwokoa, akamwita msichana wangu Lea, naenda tena nitarudi, usichoke, ubaki pale. Kumbe baba alikuwa amejua kwamba hana uwezo wa kumwokoa mtoto. Mawimbi yalikuwa yamempeleka mbali, mawimbi. Mzazi aliondoka akakimbia nyumbani, akatafuta waokoaji. Waokoaji wakaja pamoja naye. Walipoingia baharini, mtoto alikuwa amefika mbali kuliko unavyofikiria. Sasa hawa waokoaji walianza kuogelea kuogelea, wakafika mahali ambapo kuna mtoto, wakamkuta mtoto anapoogelea kabisa taratibu, anapoogelea vizuri, wakamshika na wakamleta pwani. Swali ambayo baba alimuuliza mtoto, alimuuliza hivi, ilikuwaje kwamba ubaki masaa haya yote unapoogelea bila kuchoka? Mtoto akajibu, nilijua kwamba utarejea. Uliponiacha na ukasema utakuja, nilichunga tu uje uniokoe. Habari njema hiyo. Mnajua kile ambacho kilichomwacha mtoto awe na nguvu ya kuogelea ni kwa sababu baba yake alikuwa amemwambia kwamba naenda, nitakuja tena. Ngoja nikwambie jioni ya leo kwamba Kristo alipokwenda mbinguni, hata kama leo tunapitia changamoto za maisha, Kristo kwa sababu ameshatuambia kwamba atarejea, wana wake, watoto wake hawana papara. Bwana Yesu asifiwe. Wako kabisa vizuri. Hata dunia leo inachakaa. Kupitia somo la leo utaona kwamba dunia inahangaika. Ngoja nikwambie, binadamu wanapojadili juu ya vitu ambavyo leo vinatesa dunia, wengi wanasema hivi, wanasema dunia inaweza isiishi tena miaka 1000 inayokuja. Tupo? Kama upo, punga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema hii dunia inaweza isiishi tena miaka 1000. Kwa nini? Wanasema kwamba uchafuzi wa anga, hivi viwanda ambavyo vinatengeneza madini fulani fulani vimerusha moshi mpaka anga imechafuka. Unajua, kati ya dunia, sayari hii dunia na jua kuna couche ambayo inaitwa couche d'ozone. Hii couche d'ozone ni ile ambayo inazuia mishale ya jua isipenye taratibu kwenye vichwa vyetu, na wanaonyesha kwamba hiyo couche d'ozone tayari leo imepasuka, na katika miaka 20 ya watoto ambao wanazaliwa leo kuna uwezekano washikwe na magonjwa ya kansa inayotokana na ngozi. Kwa hiyo mambo yanaogofya. Wanasema hii inaweza kuacha dunia isifanye tena miaka ngapi? 1000. Wengine wanasema leo, baadhi husema dunia huenda itaangamizwa kwa bomu ya nyuklia. Unajua nyuklia hii inatokana, hii ni bomu inayotokana na uranium, madini ambayo tunakuwa nayo hapa katika nchi yetu ya Kongo, ambayo nchi za wazungu zimekuwa na uzoefu ya kuibeba. Hawa wanapobeba hayo madini wanatengeneza mabomu makubwa makubwa. Katika utafiti ambao nilikuwa nikusoma kwenye mtandao, hata hawa watu wa Rusia huko Urusi wametengeneza bomu kubwa ambayo ina uwezo hata wa kupindua nchi nzima, inaipindua. Hii bomu wameweka jina. Hawa watu wa OTAN walipoangalia na kuanalyze hii bomu, wakasema hiyo bomu ina uwezo wa kuharibu Ufaransa kwa sekunde moja, wala Uingereza kwa sekunde moja, na wameita jina Satani. Unaona, Kuja hapa duniani na kuangamiza dunia. Kwa hiyo dunia inakuwa katika mahangaiko. Lakini Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Kristo ambaye ndiye mwanzilishi wa kila kitu, Mungu ambaye aliumba dunia, ndiye ambaye anayekuwa na uwezo wa kujua, wa kutuambia dunia hii itaangamizwa lini na itaangamizwa namna gani. Ndio maana tuko hapa na tunachunguza maandiko matakatifu. Biblia hasa inasemaje? Msomaji, Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani na wanafunzi wake, wanafunzi walikuwa wamejenga hekalu nzuri sana.
Naam.
Twende kile kitabu cha Mathayo 24, hapo tutakutana masimulizi ama maongezi ya Yesu Kristo pamoja na wanafunzi wake. Tujifunze Yesu alisemaje kuhusu dalili za siku za mwisho, maana ndizo ishara ambazo haungeweza kuzidharau. Ishara zenyewe ni tangazo kubwa. Msomaji, 24:1 inasemaje?
Inasema, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Weka nukta, msomaji. Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake wakamwonyesha majengo makubwa. Maneno Yesu aliyoyazungumza kuhusu jengo lenyewe ilikuwa ni maneno ya kushangaza. Walikuwa wamejenga hekalu kwa miaka mingi sana, lakini Kristo akawaambia, niwaambie, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wanafunzi wake walishangaa. Walipokuwa wameshangaa, wakamwendea Yesu faraghani. Nipe kile kitabu cha Mathayo 24, twende aya yake ya 3.
Inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Inasemaje? Hata Yesu alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini,
wakamwambiaje? Tuambie mambo haya ya kubomoshwa kwa mji ama kwa kubomoshwa kwa lile hekalu letu ambalo tumelijenga. Umesema kwamba halitasalia jiwe juu ya jiwe. Tuambie mambo haya yatakuwa lini?
nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
na ya mwisho wa dunia?
na ya mwisho wa dunia? Niwaulize swali tu kidogo. Mmeona pale maswali mangapi?
Matatu.
Harejelea tena pale.
Inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini,
Aya 3 nasemaje? Aya 3. Wakamuuliza nini? Tuambie mambo haya yatakuwa lini? Swali la kwanza, eh?
nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Swali la pili, nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Na ya tatu, na ya mwisho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maswali mangapi?
Matatu.
Maswali matatu. Tuambie maneno haya ya kubomoshwa kwa hekalu hili itakuwa wakati gani? Swali la kwanza. Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Swali la ngapi? La pili. Na ya mwisho wa nini? Wa dunia. Hayo ndio maswali, na hayo ndio maswali ambayo tunaenda kuyapekua jioni ya leo ili tujue mambo haya ya kubomoshwa kwa hekalu ilitokea lini. Tujifunze ni nini dalili za kuja kwa Kristo na dalili ya mwisho wa dunia. Ndiyo maana maswali haya unaweza kuyaweka katika vipengele viwili. Kipengele cha kwanza, kuangamizwa kwa mji wa Yerusalema, na kipengele cha pili, kurudi kwa Kristo mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tupitie kile kipengele cha kwanza. Msomaji, twende kile kitabu cha Mathayo 24 aya yake ya 16.
Inasema,
Yesu alikuwa ametoa dalili itakayotokea kabla ya huu mji kuangamizwa. Twende.
basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Weka nukta. Yesu akasema, mtakapoona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli, asomaye afanyeje?
Na afahamu.
Ngoja nikwambie, watu wa Mungu ambao wamechukua muda wao.
Tunaona kwamba Mungu alisema hatafanya jambo lolote bila kufunulia watumishi wake siri, hata manabii wake. Ndio maana watu wa Mungu wanapoishi katika sayari dunia, kwa maana wamekuwa wakisoma wala hawaambiliwe, wanasoma na kupekua. Wanapofikia mahali fulani, kitu kinafanyika, wanasoma, kitu kinafanyika, wanasoma. Kwa hiyo wameambiwa kwamba mtakapoona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli, asomaye nafanyeje?
Nafahamu.
Ehe, soma, endelea.
16 inasema, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani.
Ndiyo. Ehe. Kumbe baada ya kuwa chukizo la uharibifu limeonekana, italazimu wale watakaokuwa katika mji wafanye nini? Wakimbie, watoke katika mji na wafanye nini?
Wakimbilie milimani.
Wakimbie. Ngoja nikwambie, Yesu alizungumzia maneno haya kwa lugha ambayo ilieleweka vizuri katika kile kitabu cha Luka 21 aya yake ya 20. Kitabu kile cha Luka sura yake ni ya 21 aya yake ya 20.
Inasema hivi, 21 20 kwa wale wanaoandika.
Ehe.
Inasema, lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi,
Inasemaje? Ehe. Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na nini? Na majeshi.
na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
Ngoja nikwambie, mwaka wa 33 ama mwaka wa 33 baada ya Yesu kutangaza habari hii, majeshi ya Kirumi yalikuja kuzingira mji wa Yerusalemu. Ilikuwa ni mwaka wa 66 baada ya Yesu kwenda mbinguni, yaani miaka 33 Yesu kutoa huu unabii. Majeshi ya Kirumi yalikuja kuzunguka Yerusalemu. Ilikuwa chini ya uongozi ya kamanda mkuu ambaye alikuwa anaitwa Celsius. Walikuja wakazingira. Walipozingira mji, majeshi ya Kiyahudi yalikuwa na nguvu, yakakimbiza majeshi ya Kirumi. Walipokimbiza majeshi ya Kirumi, wakasema, unaona, sisi tunajua, tunajithamini, tuna nguvu, tumekimbiza hao maadui wetu Warumi, tumewakimbiza. Lakini wanafunzi wa Yesu Kristo, wale watu wa Mungu waliokuwepo katika Yerusalemu, waliokuwa wanachunguza unabii, walipoona kwamba kweli majeshi yamezunguka, hata kama wamekimbizwa, walijua kwamba huu ndio wakati wa kufanya nini? Wa kuondoka mjini. Wale waliondoka mjini wakakimbilia milimani na vijijini. Ngoja nikwambie, mnapo mwaka wa 71 ama tena miaka 7 baada ya haya majeshi kuzunguka, chini ya uongozi wa jenerali mkuu ambaye alikuwa anaitwa Titus, majeshi ya Kirumi mara moja yalikuja. Yalipokuja yakaingia katika mji. Yalipoingia katika mji, yalichinja mdogo na mkubwa, mtumwa, watu walikufa. Hii hekalu ilikuwa imejengwa na dhahabu, kwenye matofali kulikuweko na viunganisho vya dhahabu ili kwamba waweze kujitajirisha. Kila mmoja alipokuwa akifika alikuwa akichukua dhahabu, dhahabu, dhahabu. Ikaonekana kwamba mawe yote yamesambalishwa na unabii wa Yesu Kristo ukatimilika kwamba halitasalia jiwe juu ya nini?
Juu ya jiwe.
Unabii umetimilika, haukutimilika?
Umetimilika,
Ngoja nikwambie, neno la Kristo linapotolewa mwanadamu anaweza kushindwa kulifuata, lakini muda unapofika tu neno hili linatimilika namna vile Kristo alivyolitabiri. Ngoja nikwambie, kipengele cha kwanza cha unabii wa Yesu Kristo kimefanya nini?
Kimetimilika.
Kimetimilika. Je, hii inaweza kupatia picha na uhakika kwamba kile Yesu Kristo alichokitabiri kuhusu kurudi kwake ni hakika? Ndiyo, ni hakika. Hebu tuangalie namna vile zile dalili ambazo Yesu Kristo pia ametabiri kabla yeye kurejea kwenye mawingu. Kile kitabu kile cha Mathayo, soma aya yake ya 24 aya yake ya 7.
24 aya ya 7, maandiko matakatifu inasema hivi:
Inasemaje? Inasemaje?
kwa maana taifa
Unajua leo watafiti duniani mzima wanaonyesha kwamba hiyo vita ya kwanza duniani mzima ambayo ilipiganwa imewaua watu zaidi, imeua watu zaidi ya 20,000, 20,000 personnes. Ya pili duniani imewaua watu zaidi ya 50,000 personnes. Unasikia? Ni vita ambayo ilifanyika kule. Katika hii mauaji ya kimbari iliyotendeka pale Rwanda, wanaonyesha ni watu 1,000, milioni. Lakini mnajua kile ambacho kimehajiri nchi yetu ya Kongo, plus de 12 millions wamekufa kutokana na ujeuri wa vita. Kwa hiyo sisi Wakongomani hata hatuna hata haja ya kuzungumza habari za vita, maana tangu tumezaliwa ni vita. Leo nyimbo nyingi zimetungwa tungwa amani, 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 lakini amani haijatokea. Kwa hiyo unabii unatimilika kwetu kwa kasi kubwa sana. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya yake ni ya 3
Wathesalonike wa kwanza 5:3, maandiko matakatifu inasema hivi: wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla.
inasemaje? Weka nukta msomaji. Leo vikao ambavyo Kongo tumekuwa navyo kila mara, kila wakati Sun City tunaenda huko ili tutafute amani, lakini amani haijakuwepo. Ni unabii unatimia, lakini ole kwake anayefanya nini?
Anayotimiza.
Anayetimiza unabii. Watu wa Mungu tuangalie sana, hizi ni dalili ambazo hatungeweza kudharau. Biblia inazungumzia njaa. Nikwambie, taarifa za utafiti zinaonyesha kwamba milioni 57 kila mwaka hufa kutokana na njaa, na leo takribani watu ama tuseme 60% ya watu dunia wamekumbwa na lishe mbaya. Hata wale ambao wanadhani kwamba wanakula ovyo ovyo. Hata wewe nikikuuliza leo ulikula nini, utashangaa. Yaani uangalie kile chakula ambacho unakula, unadhani kwamba umeshiba, lakini hujui umeshiba nini, kumbe chakula tatizo. Na watu hawa ambao wameonyeshwa kwamba wanaishi katika dunia ilionyesha kwamba pia njaa itakuwepo, kwamba watakufa na njaa. Ndugu na dada, katika jioni ya leo nikuambie kwamba hata unabii unaonyesha uchafuzi wa anga. Unaposoma kile kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura yake ni ya 51 aya yake ni ya 6 na ya 7, inasemaje msomaji wangu?
Isaya 51 fungu lake la 6 na 7, maandiko matakatifu inasema hivi.
Ndio.
6:7 inasema, inueni macho yenu mbinguni, mukaitazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi,
Unasikiliza? Mbingu zitatoweka kama nini?
kama moshi, na nchi itachakaa kama vazi,
Twende. Hii nchi tunayoikalia itachakaa kama vazi,
nao wakao ndani yake watakufa,
na wale wanaokaa ndani ya nchi hii watafanyaje?
watakufa. Bali wokovu wangu utakuwa wa milele, na haki yangu haitatanguka.
Unasikiliza? Utasoma na aya 7 baadaye. Unajua hii dunia ambayo tunaikalia haitakaa milele. Hii dunia itafikia wakati ambapo itaonekana tena ukiwa, itakuwa haina mtu, maana watu wa Mungu tayari watakuwa wameenda mbinguni. Na katika hii hali wale watenda maovu watakuwa wamekufa, na dunia hii hakuna ufalme utakaokaa, ufalme wa hii dunia ambao leo unatawala, ambao utaendelea kukaa hapa milele na milele. Ngoja nikuambie katika jioni ya leo, dalili hizi zote zinaendelea taratibu taratibu, na tunazitazama na tunazifanyia mzaha. Hizi ni dalili ambazo hatungeweza kuzifanyia mzaha, maana zinatuonyesha kwamba tuko ukingoni wa maisha ya dunia hii. Karibuni tunaenda wapi? Karibuni tunaenda wapi?
Mbinguni.
Bwana Yesu Tetemeko ya ardhi. Mnajua tetemeko ya ardhi? Tetemeko ya ardhi wanasema tutavisikia mahali mahali. Unaweza kuchukulia tetemeko la ardhi kana kwamba ni vitu ambavyo havipo, lakini kwa taarifa zako nikwambie, utafiti leo unaonyesha katika miaka 50 iliyopita watu zaidi ya milioni na 500,000, hakieleweki Kiswahili, niseme Kifaransa, ni watu 1,500,000 personnes ambao wamewahi kufa kutokana na tetemeko ya nini? Ya ardhi katika miaka hii 60 ambayo imepita. Kwa hiyo ni wazi kwamba dalili zinafanyika kwa macho yetu na tunaziona, lakini tunaifanyia mzaha. Watu wanahubiriwa neno, watu wanaona kama ni mzaha. Fanatisme imezidi kuliko kuwa fana wa Yesu Kristo. Watu wamekuwa fana wa madini zao, wa madhehebu zao, ya viongozi vyao, wa bishop, na hili ndilo litaacha watu wengi wanaangamia. Lakini nashukuru sana sababu Bwana wa mbinguni amekuleta, Roho wa Mungu amekuleta hapa ili maneno haya yaweze kuanguka katika masikio yako, sio bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie dalili nyingine imezungumziwa katika Mathayo 24 aya yake ya 23 hadi 24. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 24 aya ya 23, usome pia 24.
Inasema, wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, usisadiki.
Inasemaje? Unasikiliza? Watakuambia kwamba Kristo yuko kule au yuko kule, usisadiki. Ni dalili za siku za mwisho.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
na manabii wa uongo, hata weka nukta. Kwenye mtandao nilikuwa nikisoma mahali fulani ambapo niliingia katika mitandao ya Kenya, wakanionyesha Yesu mweusi ambaye ameitwa Yesu wa Tonge, Watongareni, Yesu wa Tongareni. Wangapi wameshawahi kumsikia? Unaona wapo. Huyu amejifanya kwamba ni Yesu, amekuwa na wanafunzi wake, amekuwa na Maria, amekuwa na Elizabeti, amekuwa na malaika, na watu wanamtafuta. Anapozungumza yeye anasema kwamba ni Yesu. Ngoja nikwambie, ni dalili za siku za mwisho. Siye huyo peke yake, wapo wengi ambao wamejitangaza kwamba ni Makristo. Biblia ilikuwa imesha kusema kwamba watatokea na watu wanamfuata, lakini ole kwake yeye anafanya nini? Anayetimiza unabii. Ngoja nikwambie jambo lingine hapa ni kwamba kwenye kitabu kile cha Ufunuo kwenye 24, soma 24, 24, 24 Mathayo
24 inasema hivi, 24, 24.
inasemaje?
Inakuja ikisema hivi, kwa maana watatokea makristo wa uongo,
Ndio Biblia inasema watatokea makristo wa nini?
Wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Ndio. Soma 27.
27 inasema, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Ndio. Wasije wakakudanganya eti kwamba Yesu Kristo ametokea mahali fulani. Biblia inaonyesha Kristo atakapokuja, kama vile umeme unapotoka huku kwenda huku, hivi ndivyo macho yetu yatakapotazama Kristo atakaporejea. Kitabu cha Ufunuo 1:7 nasema, na kila jicho litafanyaje?
Litamwona.
Litamwona. Kama jicho lako halijamuona, jioni kwamba Kristo hajafanyaje?
Hata.
Hajarejea. Dalili ya mwisho ni kwenye aya yake ya 14. Soma hiyo.
Inasema hivi, aya yake ni ya 14.
Inasemaje?
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho
Kwamba ndiyo habari ya mwisho wa dunia? Katika mada ambayo tumeorodhesha, tuna mada ambayo inazungumzia, inasema onyo la mwisho kwa wakazi wa dunia, ama onyo la mwisho kwa watu wanaoikalia dunia. Mtashangaa kuona kumbe habari njema ambayo tunakuwa nayo hapa ndiyo habari njema ambayo inaweka mwisho wa historia ya dunia. Na kwako kuja hapa si bahati mbaya. Habari hii imehubiriwa katika hali mbalimbali, kwenye shule, kwenye makambi namna haya ambayo tunafanya hapa, tunatembea mijini, kwenye maredio, kwenye mitandao. Hii ni habari njema ambayo inaenda kuweka mwisho wa historia ya dunia, na habari njema hii usitilie mzaha. Ngoja nikuambie, katika jioni ya leo, Kristo anapenda uweze kuwa kwa upande wake. Dalili hii iweze kuwa lugha ambayo utaisikiliza na kujua kwamba hakika tumefika ukingo wa historia ya dunia hii. Msomaji wa Ibrania 10:37
Waebrania 10:37.
inasemaje?
Maandiko matakatifu inasema hivi, 10:37 inasema ya kwamba
Ndiyo,
kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia.
unasikiliza? Muda kitambo tu, yeye ajaye ambaye ni Yesu Kristo atafanyaje?
Atakuja.
Atakuja. Ehe.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Wangapi hapa wanaamini kwamba Kristo anakuja? Punga mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi hawajaamini kwamba Kristo anakuja? Mubarikiwe sana. Wangapi katikati yetu wametazama na wameamini? Hata watafiti wanaonyesha historia nzima yote inaonyesha kwamba kile Yesu Kristo alichokitabiri kilitokea. Nimewapatia mwaka wa kuangamizwa kwa Yerusalemu miaka 33 kabla Yesu kutoa unabii. Ulikuwa ni mwaka wa 77 baada ya Yesu kwenda mbinguni. Unabii aliyoutabiri Yesu ukatimilika. Tena nikwambie, huo unabii Yesu aliyoutabiri haukuwa unabii wake mwenyewe. Danieli pia alikuwa ameshatabiri. Yesu alipokuja alikuja kunukuu maneno ya nabii Danieli, maana alisema huo uharibifu ama chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli litakapokuwa limetimia, asomaye na afanyeje?
Nafahamu.
Na afahamu. Muda ulipotimia, Yerusalemu ikaangamizwa. Katika Biblia unabii wa kuangamizwa kwa Yerusalemu na unabii wa kurudi kwa Yesu ni unabii moja, maana umeandikwa katika kitabu cha Mathayo 24 na katika kitabu cha Luka 21. Kwa hiyo ni unabii mmoja. Kitu gani kinaweza kuacha usiamini kwamba dunia inaenda kuangamizwa wakati pale kipengele kimoja cha unabii kimetimilika? Unaona sasa, kumbe hakika tariki ya kuja kwa Kristo nayo ingeweza kuandikwa, kungelikuweko watu ambao wataishi baada yetu. Tariki ya kuangamizwa imeandikwa ya kuangamizwa kwa Yerusalemu, kwa sababu baada ya kuangamizwa kulikuweko na watu ambao waliandika, lakini Kristo anapokuja hakuna tena watu ambao wataishi baadaye, maana tutakuwa tumeenda mbinguni. Ndiyo maana hiki kipengele cha kwanza kinaweza kukusaidia kukupa imani hakika kwamba kumbe hizi dalili Kristo anarejea. Wangapi wanasema Kristo anaporejea tunatamani tuweze kuwa miongoni mwa wale ambao watamlaki na kwenda naye? Tusimame kwa miguu yetu. Najua kwamba tusimame kwa miguu yetu, na hapo tutakuwa na ombi la mzee Kaviti anapokuja hapo mbele kwa ajili ya kuombea Watu wa Mungu ambao wamekuja leo na wanatamani Kristo anapokuja waweze kuwa miongoni ambao watasimama na kumlaki Bwana hewani. Wanapenda wao miongoni mwa wale ambao hata katika dunia, hata kama dunia inatikisika na kuyumbayumba kama machela, wao wanasema sisi tutasimama katika mawimbi ya dunia mpaka Kristo aje tuweze kumlaki. Mungu atubariki katika jina la Yesu, amina.
Tutaweza kumwomba Mungu. Baba mtukufu unayekaa juu mbinguni, tunatoa sifa na asante kwa sababu ni kwa uwezo yako tumefika hapa. Tunasema jina lako litukuzwe. Ni siku ya pili ya mfululizo ya mafundisho ambayo imepewa na mtumishi wako katika programu hii ya mikutano mikuu. Kabla ya hizi siku mbili kulikuwa kumekuwa juma mzima mafundisho inapopeperushwa hapa katika uwanja wa Matumaini, na ilikuwa ni kwa nguvu yako. Tunasema jina lako liendelee kuhimidiwa milele na milele. Kule dunia inapoonekana ya kuwa inafika mwisho na kuja kwako kunapokaribia, tunakusihi ili uweze kutufanya tuwe washindi katika maisha yetu na tuwe miongoni mwa wale ambao wataweza kukulaki mawinguni. Tazama huyu baba, huyu mama na yule dada kijana ambao wamesimama kwenye miguu yao miwili, wanaposema nasi Mungu uweze kutukubali ili tuweze kukua miongoni mwa wale wana wako ambao watakao kulaki mawinguni. Wamesimama na sasa uweze kutukubali sote. Endelea kuandika jina zetu katika kitabu kile cha uzima. Utakapokuja mara ya pili, yule ambaye ameitika mwito na kukata hatua na kuweza kufika hapa kanisani kwa ajili ya kusikiliza neno lako asiweze kukosa katika ufalme wako. Tunatia programu yote ambayo inakuwa mbele yetu mikononi mwako, uweze kufanya ili hizi siku ambazo zinabaki mbele yetu ziwe siku za kihistoria kwa ajili ya maisha ya huyo msikilizaji wetu, aweze kutoa habari ya kusema alisikia ujumbe katika uwanja huu wa Matumaini na akapata kutubu na akakurejea, na wewe umemsaidia, ameweza kukulaki mawinguni. Tunatia usingizi wote mikononi mwako. Masaa za giza zinakuwa masaa za matata kwa wanadamu. Ni pale ndipo hasa hasa huyu mwovu shetani ibilisi ameweza kujionesha. Ndio kwa maana mfalme wetu, wewe ambaye tunaita na unaitika, wewe ambaye tunaita na unasikia, tunakuonesha huyu msikilizaji ambaye amefika hapa katika siku ya leo. Yeye bado si msabato, lakini anakuja ili aweze kusikiliza mafundisho ya Wasabato ni mafundisho ya namna gani. Endelea kupenya mafundisho hii katika moyo wake na aweze kutambua ya kuwa wewe ndiwe wewe Mungu pekee ambaye anastahili kuabudiwa, na jina lako litaweza kutukuzwa wakati mamilioni ya watu katika ulimwengu wanapopata mafundisho hii katika runinga, wanapopata mafundisho hii katika makanisa tofauti katika dunia hii yote, uweze kuwakubali, utukubali ili kwa leo tupate kuitwa wana wako. Tunatia programu ya kesho mikononi mwako, uweze kumpatia mwalimu nguvu na afya tele, ili tena apate neno ya kuweza kunenea wana wako kupitia nguvu yako. Kwa wale ambao wamefika hapa, isikuwe tu mara ya mwisho kwa kufika hapa, lakini Roho yako Mtakatifu aendelee kuwanong'onezea waweze kufika hapa hekaluni mwako, na wengine ambao bado hawakufika, wale ambao wanasikiliza sauti hii kwa mbali, waweze kufika hapa na kuangalia midomo ya mwalimu namna gani natosha mafundisho matakatifu na mazuri kama na hii, na jina lako litatukuzwa. Bariki wana wako, bariki maisha yetu, uwe nasi daima unapotushindania katika vita hivi vya kiroho, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.
Mada ya kesho Inasema pambano kuu. Pambano kuu ndio mada ya kesho. Utagundua kwamba katika historia ya dunia hii kuna vita baina ya ukweli na uongo, baina ya wema na ubaya.